Na hiyo ndiyo kazi ya viongozi ya kusema maneno inahusu watu yao. Tumetoka kwa ile era ilikuwa ya praise and worship, ya kusifu kiongozi na kumdanganya na kumwambia vile watu wamefurahi. Rais William Ruto hataki kusifiwa, anataka kuambiwa mambo ya ukweli ndio atafute suluhisho. Na kwa hivyo hao viongozi wetu wamemweleza rais, na rais ameniagiza niweke mkutano ya watu ya National Irrigation Board, watu ya Tana Water Agency na viongozi wetu wa Kirinyaga, tutafute suluhisho ya Ndia, Mwea na kila pahali. Na hiyo mkutano tutafanya, na Your Excellency tutakupatia report ndio utoe mwelekeo tuweze kusaidia hawa wana Kirinyaga. Niguo andũ aitũ hau nĩ hega. Mimi nashukuru nyinyi. You are ya uongozi wako na wewe kuwa rais wa Kenya ni watu ya Kirinyaga. Kama kuna watu wamejua maana ya uhuru ni watu ya Kirinyaga. Hawa wananchi walikuwa wamekaliwa vibaya sana, walikuwa hawapumui. Hata stadium na iko Kirinyaga hawezi tumia. Hao machifu wetu hawa walikuwa wamekaliwa vibaya. Nyinyi machifu, hata nyinyi mmepata uhuru. Na nyinyi machifu wa Kirinyaga, mimi najua vile mmeumia. Tafadhali, serikali ya William Ruto haina mpango yeyote ya kutumia nyinyi kwa mambo ya siasa. Siasa yetu tutapanga wenyewe. Nyinyi machifu sasa mmepata uhuru, mrudi kazi ya kusaidia wananchi na maendeleo. Mambo ya siasa imeisha. Your Excellency, hao machifu ya Kirinyaga wameumia. Iko chifu moja pale Mwea East, location inaitwa Gariama, ni Mkristo. Alimwambia yule jamaa ya Kagio ya kwamba ni ngumu kuuza Azimio. Akapigwa transfer, akapelekwa Nyeri kusafisha choo ya regional commissioner. Si mnajua huyo chief? Si mnajua tumemrudisha kazi? Huyo chief ya Gariama ako hapa, ile ya Mwea East. Ako area hii? Ako wapi? Kuja usalimie rais hapa, kuja usalimie rais. Huyo chief ambaye ni Mkristo, kuja salimia rais. Asante sana chief. Thank you. Si huyo chief ni Mkristo? Alimwambia ile jamaa kuuza hii Azimio ni kama kuuguza nguruwe Saudi Arabia. Akaambiwa, wewe chief umekuwa mtu baya kusema haiwezekani, lazima hii Azimio tuuze. Wewe enda pale Nyeri kwa regional commissioner ukae hapo. Tumemtua hapo kwa regional commissioner, amevaa uniform, amerudi kazi. Na kulikuwa mwingine pale Nyandarua, pahali naitwa Shamata, amerudi kazi. Kumekuwa mwingine pale naitwa Muthea, amerudi kazi. Kulikuwa mwingine pahali naitwa Konyo, amerudi kazi. Na mimi naambia wafanyikazi ya serikali, tafadhali, serikali ya William Ruto haina haja kuhusisha nyinyi na siasa. Murudi kwa kazi, msaidie wananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi yenu. Na Your Excellency, tumekuwa na mkutano na county commissioners na tumemwambia hawa wafanye kazi na waheshimu viongozi ambaye wamechaguliwa, kwa sababu hao viongozi hata kama hupendi yeye, raia wanampenda na raia ndio wenye kusema. Kwa hivyo tutafanya hiyo mpango na county commissioners wetu. We want to work together, your jobs are safe, lakini tutapangia nyinyi kazi ya maendeleo. Hiyo kazi ya siasa imeisha. Gavana, usijali, hiyo kifunguo nitaenda kuitisha nipatie William Ruto akuje amfungulie stadium ndio muweze kuendelea. Wangapi wanaenda niseme nichukue hiyo kifunguo? Mnataka nichukue kifunguo? Si iko na ile jamaa? Basi hiyo ni kazi yangu. Hiyo hapana kazi ya president. Mimi nitatafuta hiyo kifunguo, tuulize president wetu akuje atufungulie ndio tuweze kurudi kwa kazi. Andũ a nyũmba itũ, Mũrĩ o kuo nyũmba itũ, mũrĩ andũ a bata na mũrĩ a goro na mũrĩ andũ ega. Nĩ mũraheithirie nyũmba itũ gĩtĩo thĩinĩ wa Kenya, atĩ ithuĩ tũtirĩ andũ a maheni, ithuĩ tũrĩ Akristiano, ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩko, na tũtingĩhũra mũndũ atatũhĩtĩirie. Njamba itũ ĩtagwo William Ruto, tũkiuga tũgũkua nayo tondũ nĩyo itũ na nĩyo tũrenda. Nĩ mwarũgamire nayo njamba ĩno ĩtagwo Ruto, nĩyoka haha ũmũthĩ, nĩ president ka president, yeah? Ngai etwo kĩ? Ngai etwo kĩ? Tondũ maũndũ marĩa njamba ĩno yabangĩirwo nĩ Ngai ũramĩteithirie. Na ndĩmũcokerie ngatho andũ a Kĩrĩnyaga, tondũ inyuĩ mũraikarĩirwo nĩ mũndũ ũcio na tata wanyu mũrauga mũtigwĩtĩkĩra. Andũ a Kĩrĩnyaga, andũ a Kĩrĩnyaga, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Mũrĩ andũ ega na nĩ tũkũmũrutĩra wĩra, tondũ na inyuĩ mũrekire kĩhoto, mũrarũgama na William Ruto mwana wa mũthĩni, mũrauga ũcio ũramenwo nĩwe mũrenda, mũramũtua mũthamaki, mũramwambararia. Ũmũthĩ nĩwe president wa Republic ya Kenya. Nikimalizia, Your Excellency, nilikuwa nasema Kifaransa kidogo na hii watu ya nyumbani, kwa sababu mimi ni mtu ya hapa. Mimi nilisoma hapa Kianyaga High School kutoka form 1 mpaka form 6. Nikarudi nikakuwa DO hapa mwaka 3. Nimekaa hapa mwaka 9. Hii area saa ingine naielewa hata vile Gichimu anaielewa. Kwa hivyo shida ya hapa hata mimi nitachangia, tutasaidiana na watu ya Gichugu. Na hao watoto ya Kianyaga High School wamecheza mchongo hapa, asanteni sana. Na mimi nakuomba rais, kwa sababu mimi nilisoma Kianyaga, ukubali tu kwa heshima hiyo vijana wakuje siku ya mashujaa watumbuize wa Kenya huko Nairobi, ukikubali. Nikimalizia ndio nimuite rais. Unajua hata kama mimi ni naibu wa rais, namsaidia rais wangu kazi ya kupanga Kenya na kubadilisha uchumi. Na uchumi hii itabadilika. Bei ya kahawa itakuwa sawa. Bei ya majani chai itakuwa sawa. Bei ya mchele itakuwa sawa. Mambo ya makorofia itakuwa sawa. Mambo ya makadamia itakuwa sawa. Tupewe tu muda kidogo tupange. Si mlinisikia pale Kasarani nikisema tulikuta store hakuna kitu. Hata panya walikuwa wametoka, hakuna kitu ya kukula. Sasa mimi niko na nafasi niseme, wewe mzee ya kuzimia unaongea mzuri sana, na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You abandoned your duty to oversight government. Serikali ikaporwa na wewe na watu yako mkaingia kwa uporaji. Sasa unalalamika bei iko juu, na wewe ndio mwenye uliwacha kazi yako ukawachilia wakora wakaiba pesa yote ya Kenya, na wewe ukaingia pale kukula hiyo pesa. Namba 2, wewe mzee, ongea ukweli. Wewe ndio ulichanganya serikali yetu, ukachukua 50 billion ingesaidia Wakenya, ukapeleka kwa BBI ikapotea. Si ni yeye? Huyu mzee ndiye alichanganya Rais Uhuru Kenyatta na serikali, wakachukua bilioni 200 wakaweka kwa Project Azimio. Ilipotea haikupotea? Sasa yeye analalamika ati iko shida, si yeye ndiye alichangia kwa hii shida yote? Sasa wewe mzee, tulia kidogo, patia William Ruto na sisi nafasi tuunde hii uchumi, kwa sababu na wewe hiyo kazi unafanya ndio kazi yako. Makosa uone ile ulikosea, anza kukosoa sisi kwa yale ambaye tunafanya. Yale mlifanya na serikali ya Jubilee, hiyo unyamaze, kwa sababu wewe ndio ulichangia na umepoteza pesa mingi sana. Mwaka 4 ukakoroga rais wetu, kazi yote ikasimama for 4 years, ni BBI na Rege na Azimio, tukaenda hasara. Sasa wewe una shida hapa, unaenda ati kwa mkutano Nairobi ati kuchochea watu.
Na mwenye kuleta hii kasuba yote iko Kenya, si ndio mzee? Tungetaka kumwambia atulie, aende polepole, apatie sisi nafasi tupangie kazi ya Kenya. Niguo andũ aitũ, niguo andũ aitũ, twamwona tumukanie muthuri ucio, tumwire atigane na njamba ĩno. Ithe tiwe ũrathũkirie Kenya. Aroya bilioni 50 aratwara BBI, aroya bilioni 200 aratwara Azimio, ararũgamia wĩra witũ wa Big Four, bũrũri ũrarũgama. Rĩu aratinda kũu akĩaria na andũ mĩtaa-inĩ, akĩaria atĩ irio, na nĩwe wathũkirie. Njamba ĩno nĩ heo nafasi ĩrute wĩra. Nĩ mũkwenda kwario nĩ njamba ĩno? Ĩno itũ. Nĩ mũĩ nĩ tũramũheire rĩtwa? Etagwo William Samoei Kamau Ruto. Nĩ mũkũmwamũkĩra? Haya, rũgamai na igũrũ. Wacha tuchukue nafasi hii tumkaribishe Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Kamau.
Asante sana. Mnaweza keti chini. Thank you very much. Asanteni sana, mnaweza kuketi chini. Haya, asante sana. Waheshimiwa viongozi wote wenzangu, wananchi wa Kirinyaga, hamjambo? Andũ aitũ mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Mnisalimie hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru sana kwa kutupokea siku ya leo hapa Kirinyaga, wakati tumekuja katika shughuli ya muhimu ya damu yetu ya Thiba. Mimi pia nataka niwashukuru kwa niaba yangu na niaba ya timu hii yetu yote. Mimi nisimame hapa mbele yenu niwashukuru sana kwa kutupatia kura zenu. Watu wa Kirinyaga, tunawashukuru sana kwa kura zenu, na mimi kwa niaba ya hawa viongozi wote, mimi nataka niwaambie shukurani, asanteni sana. Najua tulikuwa na wakati mgumu, mambo yalikuwa mengi, lakini nyinyi mulikuwa na imani na mkatuamini na mkatupatia kura zenu, na Mungu akatujalia tukapata ushindi. Mimi nataka niwahakikishie kwa niaba ya timu hii yetu yote ya kwamba na sisi tutafanya sehemu yetu, we will not let you down. Tutahakikisha kwamba kazi imefanyika. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu mnajua nilikuja hapa 2018 na Rais Uhuru Kenyatta, na tulitoa ahadi kwenu ya kwamba tutajenga hii damu na dams zingine karibu 50 katika taifa letu la Kenya. Na tulikuja tukaanzisha ujenzi wa hii damu. Mimi nataka leo, kwa sababu tumekuja kuianzisha rasmi ikiwa imekamilika, niwashukuru wale wote waliohusika na hasa serikali ya Japan na shirika la JICA. To say on behalf of the government and people of Kenya, to the government and people of Japan, our gratitude for the support and the partnership that has made it possible for us to construct this dam that is going to increase water for our farmers and bring on board an extra 10,000 acres under rice irrigation. Your Excellency Ambassador, I want to convey to you, through you, to the government and people of Japan, the gratitude of the people of Kenya for your support in this program. Thank you very much. Nataka vile vile niwapongeze wale wote tulikuja hapa tukawauliza mtusaidie ardhi. Kuna watu wengi waliondoka sehemu hii ndio tuweze kupata mahali ya kujenga hii damu. Mimi nawashukuru wale wote ambao walituachia ardhi zao wakahama wakaenda mahali pengine ndio tuweze kupata mahali ya kujenga hii damu ambayo ni ya muhimu. Sasa tuko na damu hapa ambayo iko na maji lita milioni 15 cubic meters ya maji, na hii maji itaweza kutusaidia wakati wa kiangazi ndio tuweze kuzalisha mpunga katika sehemu hii, na vile vile wale wanaendelea na mpunga saa hizi na wale ambao wataongezea ardhi karibu kilomita 10,000. Sasa tutakuwa na ardhi 35,000 ekari ambazo zitatumika katika kuzalisha mpunga hapa Mwea. Nataka niwapongeze watu wote wa hapa Kirinyaga. Nyinyi ndio mnachangia sehemu kubwa ya kupatikana kwa chakula, hasa kwa mambo ya mchele. Hapa Kirinyaga ndio tunapata 84% of all the rice that are grown in Kenya inazalishwa hapa Kirinyaga. Na sasa hapa kwa sababu ya hii maji, ile sehemu ya ardhi itaongezeka na vile vile ile maji itaongezeka muweze kufanya crops mbili kwa mwaka. Sasa tutaongeza kutoka tan karibu 110,000 mpaka tan 200,000 ya mazao ya mpunga hapa Mwea. And I want to say to all the farmers, sisi tutashirikiana pamoja na nyinyi ili hii damu ifaidi wakulima wa hapa, iongeze mazao ya mpunga na vile vile iongeze pesa ambayo itapatikana hapa Mwea. Leo tumeambiwa ya kwamba mnapata karibu bilioni 10 kila mwaka. Kwa sababu ya hii damu, sasa pesa mtakayokuwa mnapata kwa mwaka itaongezeka kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 18 every year. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutaendelea kama serikali kuhakikisha ya kwamba mko na soko na tutashirikiana. Tayari nimewaambia wizara ambayo inahusika na mambo ya biashara ya kwamba tunataka kufanya biashara kwa njia ambayo haiwezi kuleta hasara kwa wakulima wetu. Lazima to balance interest ya consumers na pia interest ya wakulima, ndio tuwe na bei ya sawasawa ambayo mkulima anapata faida na pia wale consumers wanapata chakula kwa bei ya sawasawa. So mimi nataka niwashukuru sana viongozi wetu na wakulima wa hapa Mwea. Mimi nataka niwahakikishie zile kazi zingine ambazo zimesalia, kwa sababu hapa kuna kazi imebaki. Tumeambiwa hapa kuhusu canals ambazo zimeharibika, na sababu hiyo maji nyingi inapotea ambayo tungetumia kuzalisha chakula. Tumekubaliana ya kwamba kaunti ya Kirinyaga kupitia governor na county assembly yake wataweka pesa milioni 200 na sisi kama serikali ya kitaifa tutaweka milioni 400 ya kutengeneza hizo canals, ndio maji ifike kila sehemu ya hii sehemu ya kuzalisha mpunga hapa Kirinyaga. Na hiyo mpango, as soon as tumepanga budget yetu katika supplementary budget, na watu wa Kirinyaga ama county government ya Kirinyaga wapange sehemu yao, tutatoa hizo pesa ili tuwasaidie kufungua canals, maji ifike kwa kila shamba, na vile vile tuondoe siltation ambayo inatuletea maji nyingi kupotea badala ya kutumika kuzalisha chakula. Vile vile tumekwisha kubaliana na viongozi wenu, tulikuwa na mkutano hapa mapema ya kwamba hii sehemu ambayo ilikuwa inatumika hapa kama maofisi na sehemu ambayo ilikuwa inatumika katika ujenzi wa damu hii, sasa tutapatiana. Kulikuwa na mpango ya serikali hapo mbeleni ya kusema pengine tufanye shule ya mambo mengine ya maji na irrigation, lakini tumekubaliana ya kwamba hii ofisi na nyumba ambazo zimejengwa hapa tutapatia county government ya Kirinyaga itengenezwe hospitali. Madam Governor, sasa hiyo manyumba yote iko hapa, utapanga vizuri na county government yako vile umeomba, tutakusaidia na shilingi milioni 50 ya kupanga panga hii sehemu, na nyinyi pia muweke pesa ya county ndio wananchi wa hapa waweze kupata hospitali, tuweze kushughulikia mahitaji ya matibabu ya watu wa hapa Thiba Dam ama sehemu hii. Vile vile tumekwisha kubaliana ya kwamba tuko na mambo mengine mengi. Mnakumbuka ya kwamba nimekuja hapa mara nyingi na niliwaahidi pale mbeleni ya kwamba tutajenga hii damu na hii damu imekamilika. Tulikubaliana pia mambo ya barabara ya hapa. Najua tuko na barabara nyingi ambazo zimekwama, na sio hapa Kirinyaga peke yake. Barabara nyingi Kenya zimekwama kwa sababu ya malipo ya makontrakta. Mimi nataka niwasihi, mtatupatia nafasi kidogo, tunafanya mpango ya vile ya kuarrange ama kupanga vile pesa zitapatikana kwa njia tofauti ili tuweze kukamilisha hizo miradi zote. Ile ahadi mimi nawapatia, barabara yote iliyoanzishwa hapa tutakamilisha kabla ya kuanzisha barabara ingine. Kwa hivyo mtupatie nafasi kidogo ya miezi moja, miezi mbili hivi, tupange hiyo mambo ya kutafuta pesa ya kulipa hao makontrakta, ndio tuweze kusukuma mambo ya ujenzi wa barabara, sio Kirinyaga peke yake, lakini katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Vile vile tumekubaliana pamoja na hawa viongozi ya kwamba mambo ya kilimo, na mnajua wakati nilikuja hapa mambo ya campaign niliwaambia tutabadilisha kilimo ili kilimo iweke pesa kwa mfuko yenu na vile vile tuzalishe chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tayari tumefanya awamu ya kwanza short rains, tumeweka pesa ya serikali na tumehakikisha kwamba wakulima wale wanazalisha chakula katika msimu huu tumewapangia ama tumewapatia mifugo milioni 1.5 ya mbolea ili tuweze kuzalisha chakula in this season. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote na wakulima hasa ya kwamba sasa tuko na mpango wa pili kuanzia Disemba mwaka huu tukifika msimu wa upanzi, as we go into the season from January, kuanzia Januari tumepanga mifugo milioni 7 ya mbolea ambayo tutawapatia wakulima wetu wanaozalisha chakula, kama ni mpunga, kama ni mahindi, kama ni ngano na zile kahawa na chai. Na mimi nataka niwaeleze kwamba tayari wale wakulima wa chai walikuwa wanapatiwa mbolea na shilingi 5,600. Tumesema ipunguzwe mpaka shilingi 3,500. Ile mbolea mlikuwa mnauziwa hapa shilingi 6,000, tumepunguza mpaka shilingi 3,500. Ile sasa kazi imebaki Ni watu watafutie ile mbolea mumesema, hiyo ya TSP na hiyo ya sulfur of ammonia ambayo mnasema ndio inasaidia mpunga zaidi. Kufikia Disemba mwaka huu tutakuwa tumewaletea hiyo mbolea na tutahakikisha kwamba itapatikana kwa bei nafuu. Ukienda hapa Sagana leo, ile mbolea mlikuwa mnauziwa shilingi 6,000, tumepunguza mpaka shilingi 3,500 kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula. Hakuna dawa ya njaa. Dawa ya njaa ni mkulima apate msaada, azalishe chakula, chakula ipatikane kwa wingi, ndio bei itapungua. Mimi nataka niwaulize wale ndugu zetu ambao wanafikiria ya kwamba tutaenda ile barabara walienda. Si walijaribu kutuambia ya kwamba tufanye subsidy ya unga, wakatumia bilioni 8 kwa mwezi moja na unga haikufika. Mlipata unga ya shilingi 100. Sasa wanataka kuturudisha huko. Mimi nataka niwaambie our friends ya kwamba sisi tunajua vile ya kupanga maneno. Sisi sio kama nyinyi. Nyinyi mlitumia bilioni 8 mwezi moja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni 8 yenu kusubsidize magunia milioni 6 ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula, ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula Kenya. So our competitors must know that we have a different approach. Them, they are subsidizing consumption as we are going to invest in production. It is a world of a difference. And we are going to teach them agricultural economics. Ndio wataelewa. Wao ndio wametusukuma kwa miaka 4 mpaka unga ikatoka shilingi 100 mpaka ikafika 230. And it's a process of 4 years, kwa sababu walikwamisha kwanza mambo ya mbolea. Kama unapatia mkulima mbolea kwa 7,000, unataka azalishe chakula kwa shilingi ngapi? Si lazima gharama ya unga itapanda? So we are beginning the process to bring down, not as a matter of politics ama short term, we are looking at having a permanent long-term solution to food production in Kenya. Na hiyo ndio mpango yetu. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Mpunga hii ambayo tunazalisha hapa, nyinyi mnaelewa, tunazalisha Kenya mzima. Ile mpunga tunazalisha ni tan elfu mia mbili na pengine arobaini, 240,000 tons ya mchele inazalishwa Kenya. Tuna import 900,000 tons, na tuko na ardhi hapa Kenya ambayo tunaweza kuzalisha hiyo chakula. Mimi nataka niwaahidi ya kwamba vile tunafanya hapa Mwea, tutafanya Taita Taveta, tutafanya Kilifi, tutafanya Tana River, tutafanya Garissa, tutafanya hivyo Kisumu, tutafanya hivyo Migori, tutafanya hivyo Busia, tutafanya hivyo Turkana, tutafanya hivyo Baringo, kwa sababu tuko na ardhi karibu ekari 200,000 Kenya katika counties 10 ambazo tunaweza kutumia kuzalisha mchele ambayo leo tunaagiza kutoka nchi za nje na tunapoteza pesa nyingi za kigeni, na hiyo chakula yote tunaweza kuzalisha na wakulima wetu, wakulima waweke pesa mfukoni na chakula tupate mezani. That is what we are going to do. Kwa hivyo hawa mawaziri wetu, hawa jamaa watahema kwa sababu kibarua iko mingi hapa Kenya. So waziri ambaye anahusika na kilimo, Mama Alice Wahome hapa ambaye anahusika na mambo ya maji, instruction yetu ni kwamba ekari 200,000 mpya ya mpunga itazalishwa Kenya na mambo ya irrigation, kwa sababu that is the surest way ya kuzalisha chakula. Nyinyi mnanielewa? So tutashirikiana na wale wengine wote kuhakikisha kwamba hiyo kazi ina.